Bado tupo katika msimu wa Sabasaba kwa mwaka huu 2024. Kila Sabasaba BOT wapo hapa na banda lao ni la kudumu, ndio. Lakini ndani ya BOT zipo taasisi mbalimbali na idara na vitengo vile vile. Kama unavyo hapa, hii ni Bodi ya Bima ya Amana. Hii ni taasisi ambayo ipo chini ya BOT. Sasa kuna mambo mazuri kabisa mwaka huu anataka kukujulisha wewe Mtanzania, pengine vile vile mwanachama, kwa sababu kama unahusika na taasisi za kibenki moja kwa moja nawe unahusika kupatiwa huduma na Bodi ya Bima ya Amana. Wenyewe kwa kifupi wanaita DIB, Deposit Insurance Handbook. Ndio nizungumze hapa na maafisa. Kwanza kuna afisa benki, si ndio? Thuwaiba Juma, alafu vile vile tutamaliza na Dennis Mrema ambaye yeye ni muhasibu. Hem, tueleze kwanza kuhusiana na bodi hii. Karibu.
Asante sana. Bodi ya Bima ya Amana ni taasisi ya serikali iliyoanzishwa mwaka 1991 na kuanza kazi mwaka 1994 ikiwa na lengo kubwa la kuchangia katika kujenga uimara, uadilifu na kujenga imani kwa jamii katika sekta nzima ya fedha. Na DIB inaweza kufanya hili jambo katika majukumu yake matatu makubwa. La kwanza ikiwa ni kusimamia mfuko wa bima ya amana, lakini jukumu lake la pili ni kutoa fidia kwa wananchi ama kwa wateja wale ambao watakuwa wanaathirika pale ambapo benki yake au taasisi yake ambayo ameweka fedha na ina leseni ya Benki Kuu ya Tanzania ikafutiwa leseni, basi DIB huwa na jukumu la kulipa fidia kwa wale wateja. Na la tatu huwa tunachaguliwa kama mfilisi wa hiyo taasisi, ambapo mara nyingi Benki Kuu huwa anaichagua DIB ama Bodi ya Bima ya Amana kama mfilisi wa taasisi hiyo. Na mpaka sasa tuna benki 9 ambazo ziko chini ya ufilisi, lakini ambazo ziko active sana kwenye ufilisi ni benki 7, nitazitaja hapo mbeleni. Lakini pia sisi kama Bodi ya Bima ya Amana tunakuwa tunausimamia huu mfuko wa bima ya amana, ambapo wachangiaji wake wakubwa kwenye huu mfuko ni mabenki ambayo yana leseni ya Benki Kuu ya Tanzania. Na mpaka sasa tuna benki ambazo zinachangia mara moja kwa mwaka. Huwa tunafanya assessment ya deposit zao na tunawapa amount. Lakini machangiaji yao huwa yanategemea wastani wa deposit ama amana wanazopokea mwaka mzima, na katika huo wastani tunachukua asilimia 0.15 peke yake. Tunavyochukua kwa sababu lengo ni kukuza mfuko, kwa hiyo tunakuwa tunafanya uwekezaji kwenye dhamana ya serikali na kusaidia ule mfuko kukua kulingana na tunavyopokea faida ya uwekezaji. Na sisi pia kama Bodi ya Bima ya Amana, mfuko unavyoweza kukua, huwa tunafanya marekebisho tofauti ya kisheria ili kuweza kumsaidia mteja. Kwa sababu tunatoka kwenye sensa, tumeangalia sasa hivi sekta yetu ilivyokuwa, tumeongezeka kama Watanzania. Hivyo pia ilikuwa na uwiano sisi kama taasisi ambao tunamlinda mteja ama mtumiaji wa hizi taasisi za benki, namna gani tutamsaidia zaidi. Hivyo mwaka jana, mwaka 2023 mwezi wa pili, tumefanikiwa kuongeza kiwango chetu cha fidia kutoka tulipokuwa shilingi milioni 1,500,000 hadi shilingi milioni 7,500,000.
Sasa hiyo ndio habari nzuri ambayo tulikuwa tunaisubiria hapa. Elezea kwa kina kabisa kuhusiana na ongezeko hilo la fidia hapa.
Asante sana. Hichi kiwango hakiwi kwamba ni kiwango ambacho utalipwa tu pale benki inapoanguka, ila huwa inategemea zaidi na salio lako ambalo utakuwa nalo wakati benki yako inapata shida. Hivyo leo mteja kama wa benki husika, mfano benki A, benki yake ikapata shida na ikafutiwa leseni, Bodi ya Bima ya Amana kama atachaguliwa mfilisi ama pia ni wajibu wake wa kisheria, anakuja kumlipa fidia yule mteja kupitia salio lake. Kama alikuwa na shilingi milioni 5 ama kuanzia shilingi 1 mpaka milioni 7,500,000, atapewa milioni 7,500,000 na ataweza kuendelea kushughulika na shughuli zake za kijamii za kawaida na kuendelea kutumia huduma za kibenki kwenye benki nyingine ambazo zitakuwepo. Ila kwa wale wateja ambao watakuwa na ziada ya shilingi milioni 7,500,000, cha kwanza watapewa hii fidia ambayo inatoka kwenye ile mfuko wetu shilingi milioni 7,500,000, na ile inayozidi baada ya hapo huwa inatokana na malimbikizo ama masarufu ya ufilisi, ambapo tunakusanya mikopo ambayo benki zimetoa Vile vile tunakuwa tunauza mali kupitia minada ya hadhara ya zile benki ambazo zimefilisika. Hivyo lakini kwa zile benki ambazo tunazo sasa hivi kwenye ufilisi, zile ambazo wakati zinafungwa sheria yake ilikuwa ni shilingi 1,500,000. Hivyo wale wateja wataendelea kupokea ile amount ya juu kwamba ni shilingi 1,500,000. Lakini pia kuna benki ambazo tumefanikiwa kwenda mbali zaidi. Tumefanikiwa kuanza kulipa ile masarufu ya ufilisi. Mfano tuna benki ya Njombe Community Bank. Hii tumefanikiwa kwa 100% na wateja wake walikuwa na ile ziada ya shilingi 1,500,000 wameweza kulipwa pesa zao zote. Hivyo hapo kama ni mteja wa Njombe Community Bank, kama yeye hajapokea kiwango chochote, basi anakaribishwa aende benki ya TCB. Lakini pia kama atashindwa, kutakuwa na aweza kutembelea ofisi zetu ambazo ziko Dodoma ama tawi lolote la Benki Kuu kwa ukaribu naye. Ila pia tuna benki ya Meru Community Bank, tumeweza kulipa ile ziada kwa 69%. Hivyo navyo itakuwa utaratibu ni ule ule ambao nimeutaja kwenye Njombe. Tuna benki ya Mbinga Community Bank, hii tumeweza kulipa kwa 33%. Vile vile tuna Kagera Farmers Cooperative Bank, hii tumeweza kulipa kwa 43%. Lakini pia mwaka huu tumeanza kulipa masarufu ya ufilisi kwa benki ya iliyokuwa FBME Bank. Hivyo nayo tumeweza kulipa 30% ya ile ziada. Hivyo tunawashauri wateja ambao hawajajitokeza, basi wanaweza kututafuta kupitia namba zetu za mawasiliano ama ofisi zetu ama tawi lolote la Benki Kuu ambalo liko karibu naye kwa ajili ya kupata msaada zaidi.
Sasa ulitaja kile kiwango cha fidia. Je, kama mtu kwenye akiba ulikuwa chini ya hapo ya kiwango cha fidia ambacho mnalipa, mtamlipa shilingi ngapi?
Kama alikuwa na chini ya 7,500,000, inategemea na salio lake ambalo analo benki. Kama mteja alikuwa na shilingi 10,000 mfano leo, ama alikuwa na 100,000, anapewa pesa yake ile ambayo ilikuwemo, atapewa 10,000 yake, atapewa 1,000 yake. Hivyo huwa tunatoa matangazo tofauti. Vile vile wakati benki tunalipa hii fidia, kuna wale ambao walikuwa wamekopa. Benki inapoanguka haimaanishi kwamba mkopo wako umefutika. Benki biashara yake ni pesa, inachukua pesa kutoka kwa hawa wananchi ambao tunawafidia kuja kukukopesha wewe. Hivyo wewe kama mwananchi utakuwa ujue kwamba hii pesa ambayo benki ilinipa, benki sasa hivi imeanguka, ni pesa ya mwananchi mwingine. Hivyo nao pia wanashauriwa kuja kututafuta tuweze kuweka mustakabali wa kulipa madeni yao.
Kwa kifupi uchomoki.
Hauchomoki kweli kweli.
Sasa tuzungumzie swala la amana na hebu elimisha hapo.
Yeah. Tunaposema amana, tunamaanisha zile pesa ambazo mwananchi anakuwa anahifadhi kule benki. Kwa pesa ya kigeni tunaziita deposits. Leo unavyonyanyuka hapa ukaenda kufungua akaunti yako benki, mfano umefungua benki yoyote ile ambayo ipo Tanzania ama ipo karibu nawe, basi ile pesa ambayo unahifadhi mle kwenye ile benki ndio inaitwa amana. Na sisi hautakiwi kuja kwetu kujiunga kama taasisi nyingine za bima. Unavyokuwa ni mwananchi umeenda kufungua akaunti benki, tayari wewe unakuwa unafaidika na hii bima ya amana. Na hii haihitaji kuwa, sio lazima uwe Mtanzania. Unachotakiwa wewe kuwa ni mteja wa hiyo benki husika.
Okay. Asante sana. Huyo ni Thuwaiba, afisa benki hapo akizungumzia swala la kwanza, akielezea taasisi yenyewe ilivyo, lakini na kile kiwango cha fidia na kutoa elimu kuhusiana na amana. Sasa tunaye hapa mhasibu vile vile Bwana Dennis Mrema. Hebu tueleze hapa, mtu akifika kwa taasisi yenu humu ndani ya banda la BOT mnampa huduma gani hasa?
Asante sana. Kwa majina naitwa Dennis Mrema. Kwanza ningependa kuwakaribisha wananchi kufika kwenye banda la Benki Kuu ambapo inapatikana Bodi ya Bima ya Amana. Kiujumla tutakuja kumuelekeza jinsi gani Bodi ya Bima ya Amana inafanya shughuli zake na majukumu yake ya kiujumla. Lakini jambo la msingi ningependa kuwajulisha wananchi ni kwamba wateja wote wanaohifadhi amana zao kwenye mabenki na taasisi za kifedha wakae wakijua wanakingwa na Bodi ya Bima ya Amana kwa mujibu wa sheria. Kwa pindi janga linapotokea wasiwe na wasiwasi, kuna hii taasisi inamsaidia mteja asipoteze kiasi chake alichohifadhi ndani ya benki kabisa. Kwa hiyo tunawahimiza wateja wote wahifadhi hela zao benki, kwa sababu Bodi ya Bima ya Amana inaleta imani kwenye mfumo wa fedha hapa Tanzania. Asanteni sana. Yeah.
Na watu huwa wamefika vya kutosha?
Kiujumla mwitikio umekuwa mkubwa sana, lakini pia tunahitaji kupata watu wengi zaidi ili hii elimu iwafikie, maana ni elimu ya msingi sana. Pia hata kwenye mashule haya vijana ndo wanakuwa na watakuja kuwa wateja wakubwa wa benki. Tunawaomba pia nao waje kwenye banda letu kwa ajili ya kujifunza elimu ya bodi ya bima ya amana.
Majukwaa mengine huwa mnatumia kwenda kutoa elimu?
Kwa sasa tunajikita sana kwenye haya maonesho ya Sabasaba, Nane Nane na kitaifa ambayo yanatokea ili kutoa elimu kuhusiana na bodi ya bima ya amana. Na pia tunaenda kwenye yale maeneo ambayo yameathirika, kwa sababu kuna benki ambazo zimetajwa hapa zilifungwa. Kwa hiyo tunaenda kule kuwapa watu elimu, kwa sababu kule watu wengi walikosa imani kidogo, lakini kupitia hii bodi ya bima ya amana tunawasisitiza tena wananchi kwamba wasiogope kuhifadhi hela zao benki, kwa sababu kuna bodi ya bima ya amana na lengo lake kubwa ni kuhakikisha kwamba inawakinga.
Na kwenye mitandao tumechangamka huko.
Sasa tunaanza kujitahidi, mtaanza kutuona huko kwenye mitandao, tutaonekana zaidi.
Sasa asante sana mwasibu.
Asante sana.
Sasa ni mwasibu Bwana Dennis huyo akizungumzia utendaji wao, akikukaribisha hapa kwenye taasisi hii uweze kufahamu kwa kina kabisa mambo yao ambao wanatoa huduma kwa jamii. Hii ni bodi ya bima ya amana ambayo ipo chini ya BOT, na hayo ndio maelezo yao kwa kina kabisa kuhusiana na ile fidia kuongezeka na mengineyo. Mimi ni Halid Gangana, tangaza nasi TBC.